Reasonable accommodation and they can live decently like the houses we have seen here. Si namna hiyo? So tutapangana na nyinyi tuhakikishe ya kwamba officers wetu wa polisi, wa prisons, wa jeshi wote tumewaunganisha katika mpango wetu wa kuwapangia mahali pazuri pa kuishi, na tunajua ile pesa mnapatiwa ya house allowance saa zingine haiwezi kukodesha nyumba mahali ambapo inatoshana na officers wetu wanaishi mahali si pazuri, wanahatarisha maisha yao, wanahatarisha mambo ya arms ambazo tuko nazo. So we will work together in that manner. And let me also say as we go into the future that we also need to depoliticize. And we've said this with my deputy, we don't need the assistance of the police in managing our politics. Siasa sisi tuko na watu wengi wa kutusaidia na siasa. Tuko na activists wengi, tuko na lobby groups mingi, tuko na pressure group mingi na watu wengi wa kupiga makelele. Tunataka polisi washughulike na mambo ya usalama ya Wakenya wote bila kujali ni wa mrengo gani wa kisiasa. Sisi siasa na vyama ni mambo ambayo yako katika katiba ya Kenya. So all our policemen and women provide security across Kenya for all citizens of our republic bila ya kujali ni wa chama hii, dini ile, kabila hiyo ama misingi ingine yoyote. Nyinyi ni kazi yenu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote bila ya kujali yale mambo mengine yote wanapata usalama yao, familia zao, watoto wao, biashara zao, maisha yao, mali yao. Every Kenyan must be secured. Mambo hii ya siasa tutang'ang'ana na wale wa tuko nao kwa siasa. Hiyo sisi ndio mafundi wa huko, tutajua ya vile ya kunyoroshana na wao huko. Nyinyi ufundi yenu ni ya usalama, so mtusaidie hapo kwa usalama. Hii ingine we don't need your help. Hii ingine tutang'ang'ana na wale wako kwa kiwanja hiyo. So nataka tena niseme pongezi kwenu watu wa Central Bank na vile vile kwa jeshi la polisi kwa kuunganisha mawazo yenu na